Nataka nichukue nafasi hii muhimu inayojiri kuyazungumzia masuala muhimu ambayo yameonekana katika nchi yetu. La kwanza ni suala ambalo lilionekana jana wakati walinzi ambao wanalinda manyumba makubwa ya Mheshimiwa Deputy President walipoondolewa wakiwekwa wale walinzi wa AP ambao wamefunzwa vizuri kulinda nyumba na makazi ya walio viongozi wakubwa na ya serikali. Nataka niseme hivi, Bwana Deputy President, wacha kuwa na makasiriko yoyote yale. Wewe yale makasiriko ulio nayo tafadhali yapeleke kwa mkubwa wako, mdosi wako, yule unamuita mdosi wako, kwa sababu hizi hasira ambazo nazo wacha kupelekea mtu ambaye ni mtu wa mkono wa rais ambaye ni Matiang'i. Matiang'i hana uwezo wowote kutoa askari katika boma yako. Yule mtu ako na uwezo, kwa sababu wewe unasema ni namba mbili, yule mtu ataweza toa askari kwa boma yako ni mtu anaitwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo tunataka tukuombe, tafadhali wacha kukimbia, don't run away, don't apply diversionary tactics kutoka kwa wale ambao ulikuwa na wao ambao ulikuwa ni materrorist, ambaye ni Aden mwenyewe, ambaye tunajua kazi yake ilikuwa ni money laundering in the country. Askari wako wenyewe wamepatikana, hawa ambao ni JSU ambao wameondolewa, wamepatikana wakiwa na kina Sudi, wakikimbia kutoka boma ya kina Sudi. Kwa hivyo tunataka tukuombe, pea Wakenya break kidogo, Bwana Deputy President, na heshima zote, kwa sababu wewe wacha kutumia kitu hiki kuwakisha moto kule ambapo wewe unadhania ni ngome yako. Wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Kalonzo na sisi zote tulinyang'anywa walinzi wetu, hamukuongea. Lakini leo mmekuwa wa kwanza kupiga mdomo. Kwani nyinyi ni Wakenya kuliko Wakenya wengine? Nataka tuombe tafadhali, ninyi mheshimu wa Kenya, wacha kudhania kwamba mtadanganya siku zote. Kwa hivyo nataka tuombe Bwana Deputy President, your frustrations, your anger, your emotions, please take them to the president. Don't try to drag names of the CS Matiang'i. I'm the Kisii spokesman, and I want to put it directly, apart from me being the member of parliament of Dagoretti, we're not going to accept this. Know that also he comes from a community. The likes of Sudi and Kimani Ngunjiri. One of the fine days, I'll train you on how to use R squared for you to have some little manners. Don't, Bwana Deputy President, tame these dogs of yours. Otherwise, the time will teach them that R squared, what it means and how it is applied, you may blame us for us giving them a very hard course in our class. Therefore, what we want you to do, please tame these people. Let us focus on national issues. Those APs, they are better than even the JSU that you are thinking about. Therefore, we want to warn you, if you think you can fire up your base as you are looking at it, we're not going to accept as Kenyans. Not now, unless another time that it's appropriate for you. Thank you.